Sisi sana, inakula mahindi, inakula viazi, hata inaanza kula hii tunaita dhara hii ya kutumiwa na akina ng'ombe. Sasa vile mimi naona hii manyani wanaendelea na kukaa na sisi, wana ile tunaita technology inakuwa juu kwa manyani. Naona hii population ya hii manyani itazidi sisi, kwani inazaa bilibili na sisi population yetu iko chini sana. Sisi kama wazee wenye boma hawezi tukaenda kazi ili tuone kitu ya kusaidia hawa watoto, kwa sababu ukienda kazi utakuta hawa manyani wanafagia kila kitu, kwa sababu sasa wanatofautisha mwanamke na mwanaume. Hiyo ndio shida ambayo sisi tuko naye, kwa sababu ukiwacha mwanamke nyumba unakuta kama ni bibi, kama ni bwana mwingine unawacha huko, kwa sababu unakuta yeye ameharakishwa na hii manyani yetu ya Kibizoi, tutawachia manyani na itakuwa shida sana kwenda kwa serikali kuwaambia watupatie pahali ingine. Kwa hivyo sisi tukiambia serikali kuna land grabbing, hii land ita grab na manyani, na sisi tutakuwa kama refugee, kwa sababu kila wakati hawa manyani wanazaa tu, mara ya mwisho watakuwa wengi kuliko sisi.